TZ.
Haujui?
Bwana tunaonana kwanza ya miwani.
Bwana nakuona vizuri. Alafu unajua hii miwani of course ni miwani ambayo nimepewa zawadi. Sitaki nikwambie na nani, ila nimepewa zawadi, imepanda ndege.
Na nani?
Kwa mimi hapa nakutazama vizuri. Yaani nikiangalia moyo wako umefurahia goli 8. Nakwambia mimi naona mapigo ya moyo wako yanavyoenda.
Kwa hiyo miwani imepanda ndege, umeletewa na mchezaji au nani?
Kama assist za Chama. Nimepewa na marafiki zangu. Unajua hizi interview unafanya Wasafi. Wasafi natazama wa sehemu tofauti. YouTube kule naenda mbali. Unaona kwenye orodha pale Wasafi wako juu. Watu wanatazama, huyu Movich huyu. Haujui huyu mbona kama anakuja afu anakataa, ngoja tumpelekee zawadi. Kwa hiyo mimi nimepewa zawadi.
Ndio Stand United imewafungia booster namna hiyo.
Nashukuru sana. Sasa usimcheke stendi kwa sababu ili uzuie goli 8 ni lazima uje na wazee wafupi na mbuzi wengi na kuibia hii sele. Tuongee tu taratibu.
Yaani ufanyeje?
Yaani ili uzuie goli 8 lazima uje na wazee wafupi wafupi. Si utawatoa Kongo kwenye ile misitu, si utawatoa wapi? Kwa sababu si Tanzania watu wafupi wafupi wale hawapo wengi. Ni kawaida, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini haiwezekani basi zima mpaka wengine wamekaa juu kwenye buti. Wewe umewatoa wapi? Na vimbuzi vingi.
Wewe unaonaje? Unaonaje?
Mimi nakaa Kigamboni, Kigamboni na Taifa, niliposikia ile vurumai nilikuja nikashuhudia basi zima. Yaani mtu akakaa kwenye siti, miguu haifiki na juu hafiki. Yaani yuko hapa katikati. Alafu sasa mbuzi kibao ndio unaweza kuzuia goli 8. Lakini ukija kama stendi utakutana nazo. Yaani stendi hatujamuonea, kapata haki yake. Yaani kakutana na Yanga ambayo tumechafukwa. Huu ni miezi yetu ya kuchafukwa. Yaani mwezi wa 4, mwezi wa 5 ni miezi ya sisi kwenda kupata ubingwa. Na ninapataje ubingwa? Lazima ufungwe. Yaani jipu linauma.
Lazima ufungwe. Yaani kwamba Yanga ufungwe au sijaelewa?
Yes, jipu yaani lazima ufungwe, ina maana si stendi?
Ah, timu unaocheza nayo.
Yes, unapokutana na Yanga lazima ufungwe. Yaani jipu linauma. Lakini sasa ili ututoe uchafu lazima uvumilie. Sio kama unanielewa. Sindano zinauma, ila sasa ndio dawa ushaandikiwa. Unafanyaje? Lazima uvumilie yale maumivu. Kwa hiyo stendi tulikuwa tunategemea atafungwa goli 5 hivyo, lakini ameingia kwenye mfumo. Sasa hatuwezi kumlaumu.
Mnara umeongezeka.
Yes, nimeongeza. Hatuwezi kumlaumu. Hapo sasa tunatoa pongezi kwa wachezaji. Wachezaji wetu wa Dar es Salaam Young Africans wametumia nafasi vizuri. Unajua kuna mechi ambazo tuliondoka na bao 1, watu wakasema imekuwaje. Kuna mechi ambazo tuliondoka na bao 3. Ukiona Yanga ameshinda bao 8, tuwapongeze wachezaji ambao wametumia nafasi vizuri. Mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye hana furaha, ana goli 2 na assist.
Chama hana furaha.
Sio anasema huko ana furaha.
Kwamba hana furaha ndani ya Yanga.
Leo ana furaha ndani ya Yanga, wanaanza kumlisha maneno eti Chama ache bakuli la nyama aende kwenye maharage. Yaani arudi tena kule.
Kwamba arudi Simba.
Eti arudi kule. Hivyo una hata kama anapepeta kwenye nini?
Simba sasa hivi wanaupepeta sana unaona.
Kwenye kitu gani?
Katinga nani nusu finali kombe la shirikisho Afrika.
Yanga alifika wapi?
Finali.
Kwenye kombe gani?
Hilo hilo.
Asa nani kapepeta vizuri? Na sisi tumefika kule, mabingwa wapo. Wao mabingwa hawapo. Sasa hivi wanashangilia. Si nafasi ya 4. Sawa, we nafasi ya 4 kwenye ubora wa Afrika. Unaocheza nao nafasi ya 50, nafasi ya 30. Yaani sasa na libaba likubwa lina devu, liko memko linashangilia. Nimepata 10 ya 10 A E O U. Kweli una akili? Yaani wewe kama kweli bingwa nafasi ya 4, njoo huku kwa mabingwa wenzio. Kule hamna bingwa unajua kwenye michuano hii. Safari hii bingwa wote Yanga, si bingwa Tanzania, klabu bingwa, si bingwa wa Ghana, klabu bingwa. Kule nafasi ya 6 ya 8 ndo unapelekwa kule. Kwa hiyo wanachokifanya wao Yanga kashafanya. Ili ufikie rekodi ya Yanga useme bwana mimi huku kweli nimepepeta, rudi na kombe, kwa sababu sisi turudi na medali. Na sio tu kurudi na medali, tulialikwa Ikulu. Na sio tu kualikwa Ikulu, tulimpa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan bwana medali hapo. Na sio tu kumpa, tulimfunga Mwarabu kwake kwenye fainali. Alikula kigoma kimoja na ilikuwa tu ni sheria, ila pale tulikuwa tunaenda kwenye penati. Na penati unajua kipindi kile wapiga penati wengi wako kwetu, tulikuwa tunaondoka. Lakini sasa wao kwa nafasi waliofika bado, yani wao waje kututambia warudi na kombe. Yani wafike pale airport waje na kikombe kweli, unasema mtani mwacha atambe ana haki.
Unahisi haiwezekani kwa Simba? Simba hii unayoiona sasa hivi.
Ile au kuna Simba nyingine?
Simba hii.
Ai, hapana. Hapa tusidanganyane. Amepata bahati, amekutana na vibonde. Ndio maana nakwambia msimu huu amepata vibonde. Hata yule alokutana naye sio Mwarabu, yule ni Mpemba. Sasa ngoja nikwambie, anaanza kukutana na huyu South Africa. Akacheze vizuri. South Africa watu wanambeza, of course ni timu ndogo. Of course hajulikani sana kama mpinzani wake, lakini anacheza kimkakati. Ogopa sana timu ambazo zinacheza kimkakati. Yaani yeye kama kushambulii ila anakuvizia kwenye kona roba ambao utatoa ulicho nacho. Mwangalie Zamalek, kaenda kumfunga Zamalek kwake. Ogopa timu kama hiyo. Achezi mpira mzuri sana lakini anacheza mpira wa kimkakati. Kwa hiyo namna ambavyo nimemwangalia katika game ambazo zimepita, kwenye nafasi ambazo anazitumia, anacheza vizuri. Kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini niamini mimi Simba hawezi kufuzu kwenda hatua ya fainali. Tuko hapa tumekaa. Si anaanza kucheza hapa afu anaenda South Africa, utakuja kuniambia.
Kwani wewe Simba unamuona dhaifu eneo gani?
Wanasema hivyo kwa sababu watu wanaona
Wachezaji, uwekezaji wachezaji. Wana wachezaji ambao ukiwaangalia bado hawajafika katika quality kubwa. Wako kwenye uwezo wao. Sio kama unanielewa. Walimleta Ateba wakapiga makelele. Unajua wala wajifunzi. Sisi yale makelele ya kumsajili mchezaji kwa makelele tumeacha. Sasa hivi tunamleta mchezaji. Of course katika usajili hauwezi ukaenda wachezaji 10 wote ukaenda vizuri. Tunapigwa. Lakini angalau kwenye kupigwa kwako mchezaji hata wewe na 70%, unaleta mchezaji ambaye nafasi 10 afungi. Huyu akifunga huyu anakuwa na mwingine, akienda mwingine anakuwa mwingine. Kwa hiyo bado ana quality ndogo. Yanga angalau tumesajili wachezaji ambao wana quality kubwa. Hii haikuwa bahati yetu. Na iko duniani hivyo. PSG alikuwa mchezaji wakubwa, haikuwa bahati yao mpaka sasa hivi. Manchester City alikuwa mchezaji wakubwa, haikuwa bahati yao. Kwa hiyo mpira ni process. Wao wana wachezaji ambao ni dhaifu sana. Yaani wachezaji ambao sio kiwango, sio wanajulikana.
nani mchezaji dhaifu bana wewe.
Oh, sio wanajulikana bwana timu yao. Sio ungekuwa wanaongoza ligi sasa. Hivyo unaongoza goli mbili, zinarudi goli mbili.
Wanakuja.
Tena na cost hapa. Una mchezaji dhaifu. Una kipa ambaye yeye kudaka hawezi kama Onana, yeye kakutemea. Alafu uje mfananishe na daka mishale.
Mbona Diarra naye anafungwa? Na hata Diarra sikafungwa.
Anafunga lakini tunashinda. Kufungwa isitokee duniani, mtu unafungwa 3-1. Nazungumza makosa ya mara kwa mara. Diarra makosa yake ni makosa tu ya kibinadamu kawaida. Diarra ushaona akatema akakuwekea mpira. Yaani kuna makosa ambayo ni Simba tukakutana tena na timu mbovu zaidi yake. Kwa mfano na Waarabu, goli la pili alilofungwa wale. Ilikuwaje? Mtu kachukua kipa itoe nje kakuwekea hapa. Haya game na Yanga. Hii imekuja kule kaichukua, Maxi iweke tena cross, mtu anafunga. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, Dar es Salaam Young Africans tuna mechi ambazo zinakuja. Hii tushamaliza, twende katika mechi ambayo inakuja dhidi ya Fountain tarehe 21 pale Babati. Mashabiki wa Babati, maana nimeambiwa Babati bwana watu wana ngozi kama ya kwako. Je, ni mzungu hatari mweupe?
Wacha wewe. Vitu unavyovipenda hivi.
Na mimi unajua mimi shewa ni mweupe. Kwa hiyo jamani Babati mtupokee vizuri, tunakuja. Safari nimesema mimi mwenyewe sikai nyuma. Nakuja Babati. Yaani lazima nije. Kwa hiyo mechi ambazo ni ngumu, wachezaji mmeshinda, lakini bado safari ni kubwa. Tuna mechi ya JKT, of course JKT anatupa sana mechi kubwa, lakini safari hii tushajua hizi na tunakutana naye na tushajua kucheza nao hao jamaa.
Na mnakutana naye nusu finali.
Azam alikuwa anatukamia, tukajua dawa yake iko wapi. Na huyu JKT ana mtindo wa kukamia, akicheza na wengine anacheza vizuri, akicheza na sisi anatukamia. Sasa timu ambazo zinatukamia tunaomba tu TFF kupitia marefari watulinde, kwa sababu umeona wakina Pacome wanavyochezwa rafu mechi dhidi ya Azam, umeona namna ambavyo wakina Aucho wanaumizwa. Kwa hiyo tukienda kucheza mpira ambao ni total football, JKT tunamfunga. Yaani hiyo haina mpinzani. Tunaenda finali, lakini sasa nikuulize kabla tujamaliza interview. Tukifika finali, jamaa yetu atakuja?
Unamtamani Simba kukutana naye finali.
Atakuja kwa sababu huko atukimbia.
Ile finali ana kama anafika hivi.
Jeni, msimu huu Yanga anaweza akachukua kombe la CRDB mezani. Maana finali sinaenda kufanyika mkoani. Yule jamaa kule mkoani anaweza akakosa mbuzi na ziwa fupi, anaweza asije.
Kwa tayari mkoani eh?
Anaweza kafanyika mkoani. Anaweza asije bwana.
Kila la heri.